Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nimerudi tena leo siku nyingine, Jumapili njema kabisa ambayo tunamshukuru Mungu wa mbinguni alotupa uhai na uzima. Mungu wetu ni mwaminifu. Tunamshukuru na tunampenda kwa kutupa hiyo nafasi ya siku nyingine ya leo. Ni neema. Kuna wengine hawajaweza kuiona siku ya leo, lakini sisi tumebarikiwa kuweza kuiona siku ya leo. Tunamshukuru huyu Mungu wa mbinguni, ametupigania, ametupa uhai, ametupa uzima. Mungu ni mwaminifu. Nawapenda wote. Leo nitaenda kuombea wagonjwa mbalimbali. Sitakuwa na somo, lakini nitawapa mistari ya kusoma sababu hapa sijashikilia Biblia, lakini sio mbaya, nitaombea wagonjwa wawili watatu. Mungu mwaminifu. Tutaenda kusoma kitabu cha Zaburi ya 51. Hiyo utasoma kwa wakati wako, ni Zaburi ya kuomba toba na rehema. Unapoenda kuomba toba na rehema, Mungu anaachilia utakaso ndani ya mwili wako. Hata kama una magonjwa, una matatizo, yanaachilia ugonjwa, yanaachilia ile dhambi ambayo ipo ndani ya mwili wako. Kwa kabla hujaanza haya maombi na mimi, utaomba hiyo toba, utasali sala ya toba kumwomba Mungu atutakase. Ukishamaliza kusali hiyo toba na rehema, tutaenda tena kuomba Zaburi ya 103 mstari wa 3, ambao pia wenyewe unasema tunajiomba toba, alafu Mungu atatuponya magonjwa yetu. Ukisoma ile Zaburi ya 103 mstari wa 3 unakwambia naomba rehema na toba, alafu na Mungu naye atatuponya magonjwa yetu. Kwa hiyo mtaposoma hivyo itaweza kuwavusha na kuweza kuwaponya hayo magonjwa. Amina. Sasa leo nitaenda kuombea katika magonjwa matatu. Nitaombea kansa, nitaombea HIV, nitaombea na uvimbe. Mwenye uvimbe wa aina yoyote ule, iwe kwenye tumbo, iwe kwenye mguu, iwe katika mikono, iwe katika eneo lolote lile, Mungu akakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tumkaribishe Mungu, tufungue ili anga and then niendelee kwenye maombi. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mamlaka na utukufu wote ni kwako, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka na utukufu wote ni kwako. Wewe ni mama masiki ribasiki riboshaka rabasiki. Baba, tunasema asante kwa maana unastahili sifa na utukufu. Asante kwa neema yako ya utakatifu. Asante kwa siku nyingine ya leo ambayo umeiachilia, umeipa kibali. Utukufu na utakatifu wote ni wa kwako. Tazama, tunaomba rehema na toba kwa ajili ya watoto wako. Tunaomba rehema na toba kwa ajili yetu. Baba, ukatuoshe, ukatutakase, ukatusafishe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo ninafungua ili anga, Mungu, ili kuweza kupata maombi yetu yakasikike kutoka kwako juu mbinguni. Ninafungua ili anga, anga la maombi ili likafunguke, anga la maombi ndio likafunguke. Maombi yetu tunaenda kuyaomba, Mungu kayasikie mpaka mbinguni, Mungu kayasikie mpaka mbinguni. Watu wanaenda kuangalia video hii, mwenye kansa akapone, mwenye ukimwi akapone, mwenye HIV akapone, mwenye magonjwa aina yoyote ambayo yanamsumbua, iwe ini, anaenda kupona katika huo ugonjwa wa ini, anaenda kupona katika haya magonjwa makubwa makubwa ambayo ya muda mrefu yanamsumbua, anaenda kuachilia uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji, pokea uponyaji katika hayo magonjwa, pokea uponyaji katika hayo magonjwa. Ninaachilia uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji. Ndiyo, ninaangusha kila kansa na inyamazisha kimya. Kansa ninainyamazisha kimya. Kila magonjwa ya ukimwi, kila magonjwa ya kansa, magonjwa yote yaliyojishika vifungo vyote ninayaondoa, ninayasambaratisha, ninayabomoa. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaachilie uponyaji, damu ya Yesu ikapite. Toka magonjwa yote, magonjwa ya kansa yanakimbia, magonjwa ya HIV yanakimbia, magonjwa yoyote ambayo yameshikiliwa na yule adui yanamwachia dada huyo, yanamwachia mama huyo, yanamwachia kaka huyo, yanamwachia baba huyo, ndiyo yanatoka sasa, ndiyo yanatoka haya magonjwa. Magonjwa ya figo yanamwachia, magonjwa ya figo yanamwachia, yanamwachia magonjwa ya figo, magonjwa ya figo toka ndani yake, magonjwa ya figo toka ndani yake. Wewe ni magonjwa ya figo, ninakuamuru sasa, toka, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu inapita kama radi. Naachilia nguvu ya Mungu inapita kama umeme. Ndiyo nguvu ya Mungu inapita kama umeme. Ndiyo nguvu ya Mungu inapita kama umeme. Naachilia uponyaji katika hilo tumbo lako, katika hilo tumbo, uvimbe uliokaa katika hilo tumbo, naachilia uponyaji, unapita uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uponyaji unapita sasa, uponyaji unapita sasa.
Ndio unaingia uponyaji, ndio unaingia uponyaji katika hilo tumbo la uzazi, unaingia uponyaji katika hiyo miguu, unatoka ule uvimbe, ule uvimbe unatoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Uponyaji yoyote anaangalia hii video anapokea uponyaji. Magonjwa yote ninayeyusha, magonjwa yote nayasambaratisha, yanasambaratika, yanabomoka, yanaanguka, yanaangamia kwa damu ya Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa, mkono wa Mungu unawagusa, mkono wa Mungu unagusa, haijalishi umbali, haijalishi. Ndiyo naachilia, unawekwa huru, unawekwa huru kuanzia sasa. Pokea uponyaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Mungu akakupe neema, Mungu akakupe uzima, Mungu akakupe kibali, Mungu akakusimamishe tena wale walioshindwa kunyanyuka, wale walioshindwa kuinuka siku ya leo, Mungu akawape kibali, Mungu akaachilie uponyaji. Aliyokuwa kitandani sasa, ninamwamuru akaamke, ninamwamuru akatembee, ninamwamuru akatembee, ninamwamuru akaamke katika iko kitanda. Anaamka katika iko kitanda, anatoka katika iko kitanda, ndiyo anaenda kutembea, ndiyo anaenda kutembea, anapokea pumzi mpya. Yule mtu aliona basiki na bochaka, pumzi mpya inaingia, pumzi mpya inaingia, ndiyo inaingia hiyo pumzi mpya, inaingia ndani yake, inaingia hiyo pumzi mpya katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa rabasiki, sante Bwana Yesu kwa hiyo zawadi, sante Bwana Yesu kwa uhai, sante kwa kumuinua mama yule, sante kwa kumtoa yule kitandani alokuwa hawezi kunyanyuka. Mungu umeachilia uponyaji, Mungu umeachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante kwa neema yako, sante kwa utukufu wako, sante Bwana Yesu. Tunavunja kila roho za visasi, roho za visasi zilizoinuka juu yako, juu yetu, tunazivunja na kusambaratisha. Damu ya Yesu inaenda kupita, damu ya Yesu inaenda kutufunika. Ndiyo tunapokea ufunikaji wa dabasika basaka, mkono wa Mungu unaenda kutufunika katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa neema hiyo, sante Bwana Yesu kwa huo uzima, sante Bwana Yesu, hakika ni wewe umetenda, hakika ni wewe umefanya, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, nawapenda sana. Tutaonana tena ndani ya wiki hii, kama nikipata neema. Kesho pia nitakuwa na uponyaji. Yoyote mwenye tatizo atani DM, nawakaribisha kwenye pia YouTube, mtaangalia, mtasubscribe MJ Women Ministry. Mkiangalia hapo nitapost, nitaandika, mtasubscribe. Yoyote atataka prayer au Mungu ataponifunulia mtu yoyote mwenye tatizo lolote, nitaachilia uponyaji. Amen, amen. Haya, ninawapenda sana, ninawatakia Jumapili njema. Amen. Ilikuwaje? Watu wameingia?